Inatarajiwa kuwa mwenyeji wa mkutano wa mawaziri wa sekta ya afya na ukimwi kwa nchi wanachama wa Jumuiya ya Maendeleo Kusini mwa Afrika SADC utakaofanyika kwa siku 5 kuanzia tarehe 4 mwezi Novemba. Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto Ummy Mwalimu amesema mkutano huo utawakutanisha mawaziri wa afya kutoka nchi za SADC, huku mjadala ukijikita kwenye magonjwa ya kuambukiza yanayoathiri nchi hizo.
Bado nchi za SADC zote 16 zina changamoto kubwa ya kuwepo kwa maambukizi ya ukimwi, ingawa tunafurahi kusema sisi kama Tanzania, kama taifa tumeweza kupunguza maambukizi ya virusi vya ukimwi kutoka 7% kuanzia mwaka 2003, sasa hivi tunazungumzia 4.7%. Ni kwamba pia tutajikita au tutajielekeza katika kutekeleza malengo ya kidunia ya kufikia 93. 90 ya kwanza kwamba watu wote ambao wanaishi na virusi vya ukimwi basi watambue hali zao kuhusu ukimwi.
Mawaziri hao pia watatembelea kiwanda cha kuzalisha viuadudu vya ugonjwa wa malaria kilichoko Kibaha mkoani Pwani na kuzindua rasmi siku ya malaria kwa nchi za SADC.
Kuzindua siku ya malaria ya SADC na kampeni ya kitaifa ya kupambana na malaria inayojulikana kama Zero Malaria Start With Me.
Mkurugenzi wa Kinga, Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, Dr. Leonard Subi amesema kiwanda hicho kinazalisha lita milioni 6 za viuadudu kwa mwaka, huku meneja msaidizi wa mpango wa taifa wa kudhibiti malaria Dr. Samuel Lazaro akisema vifo vitokanavyo na malaria vimepungua kwa 63%.
Kiwanda hiki kinazalisha lita milioni 6 kwa mwaka, kiwango ambacho kinatosheleza kabisa nchi za SADC na ikiwezekana kuuza katika nchi nyingine nje ya SADC.
Tanzania imefanikiwa kupunguza kiwango cha maambukizi ya malaria kwa takriban 50% kutoka 14.8% mwaka 2015 hadi 7.3% mwaka 2017.